Mluli amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya siku 5 kwa watumishi wa umma kutoka wakala, taasisi na mashirika 19 nchini, na kueleza kuwa mtumishi wa umma ambaye anashindwa kutimiza wajibu wake katika eneo la kazi aliyopewa ina tafsiri ya moja kwa moja ya utovu wa nidhamu, hali ambayo imekuwa ikileta mlundikano mkubwa wa majukumu kwa mamlaka za juu.
Ipasavyo kwenye ofisi zenu ama ofisi zetu inasababisha kazi hizo ziletwe kwa viongozi wa juu akiwemo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, ili wafanye kazi hizo kwa niaba yenu au kwa niaba yetu. Huu ni ukiukwaji wa sheria na ni utovu wa nidhamu ambao hauvumiliki.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, katibu tawala ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa Doris Kalasa anasema mafunzo hayo yamekuja katika muda sahihi na kwa watu sahihi.
Mafunzo haya ni nafasi sahihi ya kuelimishana, kukumbushana, kuelekezana na kuhimizana uzingatiaji wa sheria, kanuni na maadili mema katika masuala mbalimbali ya utumishi.
Idara ya Utawala wa Utumishi wa Umma na Malalamiko katika siku 4 zijazo imelenga kukumbushana na kueleweshana, na naamini hadi mafunzo yatakapokamilika wote tutatoka na uelewa mmoja na yale yatakayokuwa yamewasilishwa na kujadiliwa kwa pamoja.
Na haya ndiyo matarajio.
Mafunzo haya yatatusaidia zaidi katika kuongeza ufanisi, kwa maana ya kwamba tutafahamu kwa kina sheria, uzingatiaji wa sheria za utumishi wa umma, kwa maana ya kwamba sheria mama ya utumishi wa umma.